Bwana Yesu asifiwe. Akasema hivi, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa Shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Akaendelea 8, kwa ajili ya kitu hicho nilimsihi Bwana mara tatu kwamba kilitoke, naye akanambia, 9, naye akanambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uwezo wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo, maana niwapo mdhaifu ndipo nilipo na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anauthibitisha udhaifu kwamba ndio unamtia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na udhaifu huletwa na majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi ana maana gani hapa? Inaonyesha kwamba katika ule udhaifu basi hapo ndio huwa unapata nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu hii inasimamia kwamba unaweza kuwa na jambo fulani ambalo unalihisi katika afya yako ama katika mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo unaliona limekuwa ni kama kero. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe sehemu ile Mungu ameiweka ili ikawe mkazo kwa ajili ya kumwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu akiondoa hiyo tu hutaenda kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni sehemu moja ambayo hayo majaribu yako katika Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mtume Paulo akathibitisha kwamba anayafurahia katika maandiko yale aliyoyanakili katika Wakorintho wa pili 12 kuanzia 7. Bwana Yesu asifiwe. Basi majaribu ni tuyafurahie. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kule kuyafurahia huwa yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yakija yanatuweka karibu na Mungu na tunamjua Mungu. Lakini kunayo maswali pia ambayo nimejaribu kuyapata, ama maswali ambayo nimejaribu